Tena katika chaneli yetu. Leo nakuletea habari ya mchungaji huyu ambaye ni mtetezi wa uhuru wa dini katika mamlaka ya juu ya kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Alikuwa na hoja zake ambazo alizitoa katika mkutano mkuu uliofanyika kama mwezi mmoja na nusu uliopita, ambapo alikuwa anashauri au akitaka kanisa letu likapate kuungana na makanisa ya Jumapili. Lakini ijulikane kwamba huyu bwana amekuwa akionekana mara kwa mara akishirikiana, akihudhuria mikutano mbalimbali ambayo imekuwa ikiendeshwa na madhehebu mengine haya Jumapili. Hebu tumsikie anasemaje. Wasilisho hili linakusudia kutoa hoja kuhusu umuhimu wa kuwa na shughuli za umma na umuhimu na uhuru wa dini, hasa kuchangamana na watu na kutoa hoja kuhusu sisi ni Waadventista wa Sabato hadharani. Kwa neno moja, sisi ni baraka. Kwa kweli, Paulo ni sawa na Wizara ya Mambo ya Nje na au idara ya jimbo katika uwanja wa kisiasa. Paulo anafanya kazi ili kukuza sifa nzuri kwa Adventista katika kwa kanisa la Adventista wa Sabato kama diplomasia katika, naweza hata kusema wadiplomasia wa Kimarekani. Ingawa yeye mwenyewe ni Myahudi, alichangana na Waarabu, Waislamu, Wakristo na Wahindu bila kuacha utambulisho wake wa Kiyahudi na sifa nzuri ya Marekani. Vivyo hivyo, sisi kama Paulo tunawakilisha kanisa letu, kuchanganyikana na watu wa imani zote bila kuwaficha au kuhatarisha misheni ya ujumbe wetu wa utambulisho wa Adventista wa Sabato. Kwa kweli, utambulisho wetu umeweka katika jina letu. Unaangazia Sabato ya uumbaji, utu wa mwanadamu walioumbwa kwa sura ya Mungu na ujio wa pili. Hiyo ni habari njema ya majilio ya pili ya kurejeshwa kwa vitu vyote na kutokomezwa kwa uovu. Kwa kweli, kutokomezwa kwa uovu kuliahidiwa kwenye bustani ya Edeni. Ilikuwa injili ya kwanza yenye tangazo la kuja kwa uzao mwanamke ambaye angemshinda yule mwovu. Sasa, wasilisho lifuatalo pia linakusudiwa kuondoa habari potofu ya kukatisha tamaa uenezaji wa taarifa potofu zinazoshutumu GC kwa kuathiri ujumbe wa Adventista. Kilicho hatarini hasa ni uaminifu kwa kanisa la Adventista la Sabato katika nafasi ya umma. Hivi tunavyozungumza, kuna serikali ambayo imekataa kanisa kupata makao makuu ya union katika nchi yao. Kwa nini? Kwa sababu tulishutumiwa kuwa dhehebu fulani tu, na hii iliegemezwa kwa dhana ya kwamba katika Ufaransa kanisa la Adventista Sabato liliwekwa kwenye orodha ya madhehebu. Hii haikuwa kweli kwa njia hii. Kwa hakika nchini Ufaransa kanisa la Adventista wa Sabato ni sehemu ya rasmi ya shirikisho la Kiprotestanti la Ufaransa, na hiyo haimaanishi kupoteza utambulisho wetu kama Adventista Sabato. Tunafanya kazi kwa bidii kuhusu diplomasia ya kuzuia na diplomasia ya kurekebisha ili kuweka kanisa letu katika hali nzuri mbele ya watoa maamuzi, maafisa wa serikali, wabunge wa mabunge ya kutunga sheria na vyombo vya mahakama na taasisi ambazo Waadventista wa Sabato ni mali kwa jamii. Sasa hii tena haimaanishi hata kidogo kwamba tunafifisha kweli katika kujaribu kuwafurahisha watu. Hapana, hatuna inferiority complex. Tunamtumikia Mwenyezi Mungu pekee asiyeweza kufa. Bila kazi hii makini na yenye bidii ya mambo ya umma na uhuru wa kidini, kwa kweli hatungenufaika na sehemu zetu kadhaa za ibada katika nchi nyingi. Iwapo Waadventista Sabato wanachukuliwa kuwa wachongezi na washtaki wa wengine na waangaziaji wa kile ambacho si sahihi kwa wengine, badala ya kuzingatia kile ambacho ni sawa kwetu sisi. Basi watu wanatulipa kwa kusukuma nyuma kimakusudi ombi lolote kutoka kwetu. Haipaswi kuwa hivi. Ustaarabu ni mzuri, ni heshima. Hata hivyo, tunda la Roho Mtakatifu linalodhihirishwa kwa manufaa ya wengine ni bora zaidi, nalo ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, upole, fadhili, uaminifu na kiasi. Sasa labda kwa ufupi kufafanua kutokuelewana na taarifa potofu, ufahamu wa kimsingi juu ya utendaji wa Kanisa la Adventista wa Sabato ungeweza kuondoa wasiwasi usio wa lazima na usio na mantiki. Kwanza, hakuna mtu katika idara ya masuala ya umma na uhuru wa kidini anayeweza kutia sahihi hati yoyote ambayo ingewakilisha sauti ya kanisa. Sauti ya kanisa daima iko katika nyaraka rasmi zilizopigiwa kura ama katika mojawapo ya zifuatazo: mkutano mkuu katika kikao, hiyo ni moja. Pili, katika kamati ya utendaji. Tatu, kamati ya utawala. Kwa hivyo tunapochanganyikana na Wakristo wengine kama ilivyokuwa kwenye kongamano la makatibu wakuu wa jumuiya ya Wakristo ulimwenguni au jukwaa la Kikristo la ulimwenguni, hakuna tamko la pamoja la kupitisha, hakuna azimio la kutia saini au kutekeleza pamoja. Sasa ushirika wa kanisa katika uhuru wote na wa masharti yao wenyewe, kwa masharti yetu wenyewe pia tunashiriki utambulisho wetu, shughuli, changamoto na michango yetu katika kuboresha maisha ya watu katika jumuiya zetu. Naweza kusema nia ya utunzaji wa wote. Bila shaka ni ushirikiano baina ya nchi na nchi nyingi kati ya ushirika, lakini haimaanishi mwafaka. Jambo moja ni hakika, Kanisa la Adventista la Sabato haliwezi kuwekwa chini ya mwamvuli wa shirika lolote la kiekumene. Sasa hii ni muhimu kwa sababu suala ni lile la uhuru wa dhamiri, na katika kesi hii uhuru wa ushirika wa dhamiri. Kwa sababu ya mfumo wetu wa uwakilishi wa kura, jumuiya nyingine haiwezi kuamua kwa ajili yetu. Uhuru huu kwa hiyo utalindwa. Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi wowote. Sisi viongozi wa Adventista Sabato tunaojumuika na kundi hili, mkutano wa makatibu wakuu wa Jumuiya ya Kikristo za Ulimwengu tangu mwaka 1957, tumeshiriki mijadala yetu ya ajabu ya huduma ili wajue kwamba sisi ni rasilimali kwa jamii na baraka kwa jamii zetu kupitia ushirika thabiti. Kwa mfano, afya ikiwa ni pamoja na kliniki za afya, elimu, vyuo vikuu, vyuo, shule za sekondari, shule za msingi, chekechea na kadhalika, humanitarian, ADRA na mashirika mengine ya kibinadamu kanisani. Haki za binadamu na umuhimu uhuru fulani wa kidini wa dini ya imani, lakini pia huduma mbalimbali, huduma za familia, wanawake, vijana, huduma za uwezekano, huduma za magereza, huduma za akili, huduma nyingine nyingi, mfano shule za lugha, shule za upishi na kadhalika. Haya yote tunayafanya tena bila uafifishaji. Acha nisiwe mtu wa ziada hapa. Haya yote tunafanya bila kuhatarisha utambulisho wetu na kujitolea kwa ajili kwa Injili ya Yesu Kristo. Kwa hakika tunapochangamana na Wakristo wengine kama ilivyokuwa kwa mkutano mkuu wa katibu mkuu wa ushirika wa ulimwengu wa Kristo, hakuna tamko la pamoja, hakuna azimio la kutia sahihi au kutekeleza pamoja. Tena kila ushirika katika uhuru wote, na sisi pia tunakuja mezani tukiwa sawa. Sasa tunda la Roho Mtakatifu alijumuishi ukatili dhidi ya wengine. Tukiwa wachunguzi wa imani za watu sio jukumu letu. Kwa nini? Kwa sababu tunaweka kwa kweli maisha ya Adventista wa Sabato yanakuwa hatari. Kwa hiyo itakuwa ya itakuwa ya kutokujali. Tunapaswa kuokoa maisha badala yake. Kwa hakika kilichotokea mahakamani katika nchi iliyosababisha kufungwa kwa rais wa Union na mweka hazina ilikuwa ni kulipiza kisasi kwa maneno makali dhidi ya Ukatoliki katika nchi hiyo ya Waadventista wa Sabato. Jaji aliamua kuwakabidhi viongozi wa Adventista, na nimekuwa nchini humo mara tano nikifanya kazi kwa usahihi ili kuwasaidia ndugu zetu watoke gerezani. Unajua, kuna njia ya kushiriki tumaini letu, imani yetu, upendo wetu, naamini katika imani zetu bila kushambulia wengine. Nchi za Kiislamu kwa mfano, zilizo na marufuku ya kugeuza watu imani, ni kesi ambayo itakuwa ni mauaji kuzishambulia. Tena ni muhimu kukumbukwa kuwa msingi wa dhamiri yetu ni kuokoa maisha. Hii ina maana pia maisha ya Waadventista wa Sabato wanaoishi wakiwa ni wachache katika sehemu nyingi za dunia. Inabidi tukumbuke sisi ni vuguvugu la urejeshaji, si kundi la madhehebu yenye jeuri la waumini karibu na ugaidi. Hapana, badala yake tunamfuata mkuu wa amani. Kwa hakika teolojia yetu, ufahamu wetu wa Mungu, anthropolojia yetu, uelewa wetu juu ya asili ya binadamu, amitolojia, kuonekana uovu katika dunia, sotolojia ya wokovu, yote haya tunayahamisha utetezi wetu kwa kweli kwa uhuru wa kidini. Kwa hiyo kuwarejesha watu katika hadhi yao ya kuzaliwa waliopewa na Mungu ndiko kunafahamika shauku.
Basi pamoja na haya yaliyosemwa, hebu tusome sehemu hizi chache kidogo. Tusome mara moja.
Kiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Toka Wakorintho wa pili sura ya 6 fungu la 14 mpaka la 17. Ni mojawapo ya mbinu za shetani kuchanganya uongo na ukweli wa kutosha ili kuufanya uongo uonekane ni kweli. Viongozi wa vuguvugu la Jumapili wanaweza kutetea marekebisho ambayo watu wanahitaji, kanuni zinazopatana na Biblia. Lakini pamoja na haya, kuna hitaji ambalo ni kinyume na sheria ya Mungu. Watumishi wake, yaani wa Mungu, hawawezi kuungana nao. Hakuna kinachoweza kuhalalisha katika kuweka kando amri za Mungu kwa maagizo ya wanadamu. Toka kitabu cha Pambano Kuu cha Kiingereza ukurasa wa 587 paragrafu ile ya kwanza.
Basi unaweza ukatuambia, ukatoa mawazo, ukatoa maoni, basi nasi tukashiriki au ukatusaidia kujua mambo kadhaa. Lakini vile vile nakushauri uweze kushare na wengine habari hizi. Hilo ndilo tulionalo kwa leo. Basi Mungu akubariki.